Bongo Trendy TV.
Onomo Hotel, eh?
Yes.
Ndugu waandishi wa habari, mambo vipi? Nyie hamjibugi salamu eh? Ni kawaida. Ni kawaida. Mambo vipi jamani? Well, awali ya yote naomba nimshukuru Mungu kwa kutupa uzima na kuweza kutufikisha siku ya leo ambao ni siku kubwa sana kwetu sisi na kwa Watanzania kwa ujumla. Tunashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Lakini pia niweze kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito na kuja kwa wingi na kuja kufanya lile ambalo nyie mnaona ni jema kulifanya, kupeleka habari hii ambayo tunataka iwafikie Watanzania waliopo ndani na nje ya Tanzania ili ziweze kuwafikia habari. Asanteni sana kwa kuitikia wito, lakini pia nipende kutoa shukurani kubwa sana kwa Comic World pamoja na Star Times kwa kuweza kuhakikisha comedy industry inatoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine kubwa zaidi. Ukiangalia kimsingi hasa, ukiangalia Comic World wanachokitamani, ambacho tunakitamani ndicho Star Times anakifanya. Star Times anachofanya ni kuhakikisha maudhui ya Kitanzania yanamfikia Mtanzania kokote pale alipo. Kwa hiyo Comic World wameona ni vyema kwenda sehemu ambayo kuna infrastructure ya kumfikia yule mlengwa. Lengo ni kukuza stand up comedy Tanzania na generally kwenda Afrika kwa ujumla. Kwa mwisho wa siku Star Times na Comic World wameamua tufanye tukio ambalo linaweza likatoa comedy kutoka level moja kwenda nyingine. Ukiangalia maudhui ambayo yanakuja kwako hapa ya stand up comedy, lakini kupitia the Best Comedy Challenge, ni maudhui ambayo ni very unique, ndo mara ya kwanza East Africa yanafanyika, niseme kwa Afrika, kwa sababu ukiangalia mashindano mengine ya comedy ambayo yamewahi kufanyika yamefanyika Nigeria, lakini hayapo katika maudhui haya ambayo tunafanya sisi. Kwa mwisho wa siku tunafanya kitu ambacho kwanza kiko unique, pili ni kitu ambacho kinakuza industry yetu ya stand up comedy kwa asilimia kubwa zaidi. Sisi kama Comic World tuna vitu vingine tunavifanya ambavyo ni kwenye comedy hii, lakini mwisho wa siku tulipo taka kushirikiana na Star Times tuliangalia ni kipi tutakifanya na kwa ukubwa upi, kwa sababu ili tuweze kukuza industry yetu kuwa kubwa tunahitaji infrastructure ambazo ni kubwa. Ukiangalia kwenye upande wa decoder, Star Times inawafikia watu wengi sana Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeona ni vyema na sisi tukajiattach na mtu ambaye atawafikia watu wengi ili tuweze kutengeneza culture au tamaduni ya watu kuona kucheka ni sehemu ya maisha yao. Kwa Star Times na Comic World tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha Mtanzania anapata hii culture kwa urahisi, lakini pia inakuwa ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu si tunaamini tukiweza kuwafikia watu wengi tutaweza kuwafanya wakaamini katika stand up comedy, na hivyo tutakuwa na fursa kubwa sana ya kutoa ajira kwa vijana, lakini pia kutoa nafasi ya kusambaza upendo na amani katika nchi yetu, kwa sababu mwisho wa siku kupitia comedy tunaweza tukafanya vitu vingi sana vikaonekana vikawa na sura ya tofauti tofauti na mtazamo wa kila mtu anavyovitazama. Kwa mwisho wa siku leo rasmi tarehe 3 tunawaletea kitu kinaitwa The Best Comedy Challenge. The Best Comedy Challenge haikuona vyema kwenda kwenye kingamuzi kingine chochote, imeenda kwenye kingamuzi best ambacho ni Star Times kupitia channel ya ST Bongo. Kwa hiyo tunaamini kupitia vitu hivi viwili, platform ya stand up comedy ambayo ni best, ambayo ni Comic World, lakini pia kupitia Star Times ambao ni best kwenye kurusha maudhui. Kwa mwisho wa siku tunaamini tutafikia watu wengi sana na tutaweza kumpata the best comedian kupitia hii platform ya The Best Comedy Challenge. Kimsingi tuseme The Best Comedy Challenge imekuja kuonesha, kuwapa chachu wachekeshaji, lakini pia kuwaamsha wale ambao wana perform kwenye platform nyingine mbalimbali. Kwa mwisho wa siku The Best Comedy Challenge haijachagua ni mchekeshaji gani mchukue kutoka kwenye platform gani.
Imechukua wachekeshaji bora kutoka platform mbalimbali na kuwakusanya pamoja na kuhakikisha wao wanapewa nafasi ya kuonesha ule ubora wao na mmoja wao aweze kuwa bora na kuonesha ubora zaidi ya mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni chachu kwao, inawafanya waweze kujituma zaidi, inawafanya waweze kufanya kazi zaidi, inawafanya waweze kuona kwamba hii ni ajira ambayo wanaweza wakaitegemea na wao kuanza kutoa support kwenye familia zao, lakini pia na wao kujijenga kiuchumi na kifikra vile vile, kwa sababu unapopata sehemu ambayo unapewa changamoto ya kitu unachotakiwa kukifanya, ina maana inakupa fikra ya kuwa mbunifu, ya kuwa kujiendeleza na kukua zaidi. The Best Comedy Challenge, kwa nini tunasema ni kitu ambacho ni cha tofauti na kinaenda kuleta chachu kubwa kwa wachekeshaji? Tangu stand up comedy ianze Tanzania, hakuna changamoto au hakuna challenge iliyowahi kutokea ambayo inaweza ikawa inatoa zawadi kubwa kama hivi leo tunavyoenda kuona Star Times pamoja na Comic World wanaungana kwa pamoja kukuletea The Best Comedy Challenge ambayo mshindi anaenda kupata gari aina ya Crown ambayo haijawahi kutumika kokote. Kwa hiyo nadhani hii swala linahitaji makofi makubwa sana. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekuwepo kwenye industry ya stand up comedy tangu tunaonekana si kitu ambacho kinaweza kafanyika Bongo, mpaka inaonekana ni jambo ambalo kila mtu anatamani kulifanya Tanzania, ambaye anahisi, anaamini anaweza kufanya stand up comedy. Nimeona mashindano, nimeona vitu ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya kuhamasisha au kutoa hamasa kwa wachekeshaji. Vina mashiko na vimeweza kufanya mpaka tumefika hapa tulipofikia, lakini havina ile hamasa kubwa sana kama ilivyotokea The Best Comedy Challenge. Hamasa iliyopo kwenye The Best Comedy Challenge nadhani ni hamasa ya kwanza sana kwenye comedy industry ambayo inamfanya mchekeshaji aamini kwamba mimi nikimaliza hapa, nikiweza kupata hii zawadi, ni mtu ambaye kidogo natoa thamani yangu kutoka hapa nilipo mpaka kwenye eneo lingine. Kwa hiyo naamini kupitia wachekeshaji kuamini kwamba atapata zawadi ya aina ya gari ambayo ni Crown, sisi tuna lengo la kumfanya awe bora zaidi kwa kumpa platform ya kufanya kile kitu anachokifanya, lakini pia tunamtia hamasa mule mule ndani kwamba huwezi kutoka hivi hivi, lazima upate kitu ambacho kinaweza kukuonesha kwamba kama wewe ni bora basi una ubora engo tofauti tofauti, una ubora kwenye uchumi, una ubora kwenye karia yako ambao unaitumikia, na ubora mwingine ambao wewe umeupata kutokana na exposure uliyopata kutoka Star Times. Basi niseme tarehe 3 mwezi wa, huu ni mwezi wa ngapi? Wa pili? Ni tarehe 6? Tarehe 6 mwezi wa pili. Mimi niko tarehe 3. Hatari. Tarehe 6 mwezi wa pili, rasmi kabisa Star Times Bongo pamoja na Comic World tunakuletea The Best Comedy Challenge ambao naamini kupitia ST Bongo channel namba 401 kama unatumia dishi na channel namba 161 kama unatumia antena. Hakikisha ukikosa sana kukaa kwenye TV yako usio off. Star Times wenyewe hawajakuacha hivi hivi. Wanasema kama una simu janja unaweza ukadownload application ya Star Times On na ukaweza kuangalia mashindano yote tangu yanaanza mpaka tutakapofikia mwisho na kumjua ni nani anachukua ile crown na kwenda nayo nyumbani. Na Star Times wanasema hawatoi crown peke yake. Star Times na Comic World wanasema crown peke yake inaweza ikawa sio hamasa sana. Kuna mshindi wa pili, kuna mshindi wa tatu, si ndio? Ni vyema tukasema kwamba mshindi wa pili hajaachwa hivi hivi, mshindi wa pili ana zawadi ambayo ni milioni 5 na mshindi
Bwana Koi alivyozungumza kwamba katika mchakato mzima huu ambao kipindi kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumapili saa 3 kamili usiku, marudio itakuwa siku hiyo hiyo saa 5 usiku. Kwa hiyo kama wewe umechelewa saa 3, stay tuned, saa 5 washa TV yako angalia. Lakini pia kupitia Star Times On vile vile popote ulipo unaweza ukadownload na kuangalia. Na lingine ambalo kubwa mimi nitaweza kuzungumza kwenye upande wa mchakato mzima kupitia Star Times On, tumeona washiriki wale wote wataenda kushindana, watapata gari, mwingine apata milioni 5, mwingine milioni 3. Kutakuwa na category moja nyingine extra ambayo kupitia Star Times On ambayo ni kipengele cha most popular comedian. Most popular comedian.
Comedian kipenzi cha wengi. Kwa hiyo huku unaweza kama umekosa kwenye top 3, lakini huku kupitia application ya StarTimes On kule kuanzia kesho, I mean tarehe 6 kesho kutwa, unaweza kuanza kumpigia comedian wako kura. Kwa hiyo it doesn't matter anashika namba 1, namba 2, namba 3. Na vile vile kura zile ambazo zitakuwa zinapigwa, ambao Bwana Clay atazungumza zaidi mechanism ya kupiga kura na nini na nini, lakini 20% ya kura ambazo zitapigwa kwenye app pia ndo tutaenda nazo moja kwa moja kwenye finali, nusu finali, yes, ambao tutatumia 20%. Kwa hiyo haijalishi, inawezekana wewe hujashinda katika top 3, lakini huko kwenye most popular ukajipromote wewe kama comedian ambao wako hapa wananisikiliza, ma comedian ambao wamefika hapa ambao ni washiriki, unaweza ukawa kule una kura nyingi zaidi, basi StarTimes itatoa shilingi milioni 1. Makofi.
Wa ST Bongo. Sisi kama ST Bongo tunao furaha kubwa kushirikiana na StarTimes, kushirikiana na Comic World kutengeneza ajira kwa vijana. Jukwaa hili ambalo wamekuja nalo kina Coy Mzungu na wenzake, ukikaa na hawa vijana kwa sali moja wakiwa kwa wingi wao ama kwa uchache wao, utagundua kitu kimoja kikubwa sana ambacho tunapaswa kuwa nacho binadamu wote, upendo. Kwa muda mfupi ambao nimefanya nao kazi katika kuandaa jambo hili, nimegundua kwamba ni watu ambao wana upendo sana. Ndio maana unaweza ukaona kina Cray, kina Coy sio watu wenye mafanikio makubwa sana. Hawana hayo wanaita nini ile range.
Range.
Hawana, lakini ni kwa sababu wamekubali kugawana kile kidogo wanachokipata kwa umoja. Kuna watu wengi sana nyuma yao. Kuna comedian zaidi ya 100 wako nyuma yao jamaa. Na sisi tukaona ni jambo jema kuwashika mkono na kufanya nao hili jambo ili kutengeneza ajira kwa vijana na vijana zaidi waweze kupata riziki. ST Bongo kama ambavyo mmesikia ni channel mpya lakini yenye maudhui ya kipekee sana na inapatikana StarTimes pekee. Channel namba 401 kwa wale wanaotumia dish na channel namba 161 kwa wanaotumia antena. Channel hii maudhui yake kwa asilimia kubwa ni maisha halisi ama mitindo ya maisha kwa maana ya lifestyle. Na vipindi vingi vinajikita huko kwenye kuhakikisha Mtanzania anakiona kile ambacho ni cha kawaida kabisa cha mtaani, lakini kimeletwa kwa namna ya kibunifu, kwa namna ambayo inaweza kuleta burudani kwa familia nzima. Ni channel ambayo unaweza ukaangalia ukiwa na baba, mama, watoto, familia nzima. Kwa hiyo ukiachilia mbali challenge hii ambayo inaanza tarehe 6 Jumapili hii kuanzia saa 3 usiku, kuna vipindi vingine vingi vikubwa na vizuri vinakuja. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa TV3 wanajua kuna kipindi kinaitwa Hello Mr. Right, anafanya MC Garabi, Neema Alois pamoja na Uludiva. Ni miongoni mwa vipindi ambavyo msimu wa pili utaruka kupitia ST Bongo. Lakini pia kuna vipindi vingine vingi sana ambavyo ukianza kufuatilia channel hii, japokuwa ni mpya, ina kama wiki 3 ama mwezi tuseme tangu ianze, lakini mimi mwenyewe binafsi ni channel ambayo naweza nikakaa nyumbani nikaangalia na
Watanzania wenzangu ambao yamkini inawezekana ulipata 4 hata ya 31 ukasoma udereva, huwezi kujua Mungu amekuandalia nini mbele. Leo hii ninagombania gari. Mungu awabariki sana na asanteni sana. 6 kupitia application ya StarTime On, StarTime On ambayo inapatikana Play Store, ambao ni wengi pia tunaotumia hizi smartphone. Wa iPhone kama mpo wachache, mnaweza mkaikuta pia kwenye App Store. Ya, mkadownload application ile ni.
Bongo Trendy TV.